Na mtazamaji, ni wiki kuu na makuu yake. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu miaka 12 gerezani ama faini ya shilingi milioni 53. Wenyewe wanasema atakula maharagwe mabichi. Kwingine ni kwamba baada ya USAID kukausha misaada hospitalini Kenya, kuna hofu ya ongezeko la virusi vya HIV. Vijana mjichunge. Sakaja aahidi kutangaza msimamo wake kisiasa wiki kesho, yuko UDA ama ODM. Wakati huo huo, Raila kuwa ndani ya serikali ya aliyekuwa hasimu wake William Ruto kwa zidi kuipasua chungwa. La nne na kuu zaidi, mtazamaji, siku ya leo na wiki hii ni kwamba imesalia siku moja, Jumamosi tutajua mbivu na mbichi iwapo mbali na mataifa ya Afrika Mashariki, je, ya kusini mwa Afrika ukipenda SADC yatamwokoa baba huko Addis. Wanauliza kama Addis itakuwa ya baba. Mengi hapo kesho kwenye Fixing the Nation. Lakini mtazamaji, huu ndo mduara. Karibuni jameni.
Asante.
Wahariri wangu Frederick Mwitiriri na Mwita John, maana ni afande, na vile vile Roslyn Obala. Kabla watamke hata neno, mduara unaanza sasa.
Yesu Kristo alipata kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Ndivyo navyoomba Raila Amolo Odinga atakapoingia pale, na tukianza kwanza na William Samoei Ruto akiwa ndio rais wetu wa taifa la Kenya, amejitolea na anazidi kuomba Mungu aponde ponde roho yake kabisa, na yeye pia azungumze na marais wenzake wapigie Raila Amolo Odinga kura.
Baba aende asinde na baba akumbuke watu ya Kenya, asisahau na watu ya Kenya.
Tunapenda baba, tunaomba baba apate hiyo kiti, atatusaidia juu baba ni mtu mzuri, ako na roho ya utu. Baba si mtu wa kwenda hivi na hivi.
Kama kaunti jipo boda tunakuachilia pita Uganda.
Haya, maombi hayo yataweza?
Ni kibarua kizito ambacho baba anaenda, tumwite tu baba, sababu Wakenya wengi sasa wamempa jina baba. Ni kibarua kizito, kwani hii leo tumepata barua ambayo imetoka upande wa SADC kusema kwamba mataifa 16 ambayo ni muungano huu wa kutoka ukanda wa Afrika Kusini unasema kwamba uunge mkono mwaniaji kutoka nchi ya Madagascar. Hizo ni nchi 16 ambazo huenda sasa zikamunga mkono mwaniaji kutoka Madagascar. Ni kibarua ambacho ni kizito sana. Kumbuke Raila Odinga amekuwa akitafuta uungwaji mkono kutoka Afrika Kusini. Ameenda hata hayo mataifa kukutana na marais wa nchi hizo. Kwa hivyo ni kibarua ambacho ameanza nacho.
Mwishoni mwa mwezi Januari walifanya ile kampeni ambayo mambo wanaita shuttle diplomacy.
Kweli.
Kwenda kutafuta kura hizo, zimeponyoka. Sasa tusalie na maombi.
Hazijaponyoka kwa sababu tutangoja tuone nini itafanyika ikifika Jumamosi. Lakini mimi nikiangalia tulikuwa tumesema lazima apate 2/3. Sasa naye hata kama hao watu wa SADC wamesema ni nchi 16. Naye Afrika tuko na nchi ngapi? Na pia kuna ule anatoka Djibouti na zile zenye baba pia atapata.
Naam. Naam.
Inaweza kuwa wote hawa ni kama wote hawatapata hiyo 2/3.
16 ni kama thuluthi moja ya zile 55 zitakuwa zimekwenda. Kwa hivyo wameharibu hesabu.
Lakini tukumbuke hata kama SADC imesema kwamba imewaeleza wale ambao watakuwa wakipiga kura hiyo siku ya Jumamosi, bado nchi zile zinajisimamia zenyewe, sio lazima zifuate mkondo ambao wameelezwa na SADC kwamba lazima wafuate hapa. Ni kuombwa tu, sababu Madagascar inasemekana kwamba iliandikia SADC ikisema tunaomba mtuunge mkono.
Kweli?
Sasa SADC imesema tafadhali muungeni mkono, lakini sio lazima nchi zile zikaweza kumpigia kura yule mwaniaji kutoka Madagascar.
Ni sawa na Kenya kuomba msaada kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda,
Afrika Mashariki.
Lakini ukweli ni kuwa au wale presidents wa Afrika walikuwa wamesikizana kuwa wakati huu ule mwenye atawania hii kiti atatoka Eastern Africa.
Burundi. Naam.
Naye sasa watu wa SADC wakisema sasa waunge mkono mtu wa Madagascar, ni kama wametoka kwa hiyo mwelewano ile walikuwa nayo,
Wamevunja mkataba na makubaliano.
makubaliano.
Aha.
Naye yule vice chair alikuwa anatakana atoke North. Sasa tunajiuliza wakati wamesema hizi nchi 16 naye zisifanye ile kitu walikuwa wamekubaliana, hiyo inaacha wapi hii kura kama watakuja kuifanya Jumamosi?
Ndio maana swali tutajiuliza, je, atakuwa ni Richard James wa Malagasi ama atakuwa ni Raila Baba wa Kenya? Mtazamaji, tupate mwanga na muktadha zaidi.
Raila Odinga, mwaniaji wa siku nyingi kwenye uchaguzi wa urais humu nchini, hajawahi kuogopa kushindana na yeyote. Sasa amejitosa kwenye siasa za kimataifa, na toka tunaangalia watu wake wanaomuunga mkono, manake sasa hivi hakuna wa kumpinga Kenya, wote upande wake. Hii nafasi hii, manake wengi pia wana wasiwasi kwamba Raila akishindwa, chuma cha Ruto motoni. Wafanye nini? Manake wamekwenda wote kule, Rais William Ruto, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, wamefuatana hivi, wanamuunga mkono kwa heri ama ni ule wasiwasi akirudi, jameni, tutafanya nini sisi hapa?
Wanasiasa wote, magavana. Mi nakubaliana nao, naye mtoto wenyu akienda kuwinda lazima nyinyi wote mjitokeze, because ile chakula akipata na nyinyi wote mtaandaliwa kula.
Mnapata.
Ni kweli.
Ndio sababu sasa naye lazima wote waende Addis ndio wamuunge mkono waonekane. Kwa Kiingereza tunasema ni ile kipindi cha lala salama.
Aha.
Sasa hiyo wakati lazima naye mnasema ile wakati wa mwisho naye hamwezi kaa mseme sasa tumefika. Lazima mfike pale na nyinyi pia muonyeshe kuwa kweli tunataka baba ndiye afanye nini, ashinde.
Ashinde.
Na ushindi wake sio tu wa Afrika, lakini kwa Kenya naye pia itakuwa imeweka Kenya kama nchi kwa mwongozo tofauti tu, sio Afrika peke yake, lakini duniani pia.
Amezungumza, kuna watu wawili ambao wako na wasiwasi, mimi nawaona. Kenya Kwanza na ODM iliyo ndani ya Azimio. Hawa ni watu ambao ni pande mbili ambazo hazielewi baba ashinde ama ashindwe.
Siasa, siasa lofti.
Jana uliona kwa mara ya kwanza tangu kuwe na muungano wa umoja wanaita broad based.
Broad-based.
Kwa mara ya kwanza umeona Millie Odhiambo, kikosi kizima cha kina Junet Mohamed wakijitokeza wakisema kwamba sisi ndio tunastahili kuwa na upande wa wengi, na wanasema kwamba watahakikisha kwamba wao ndio wengi.
Wengi bungeni.
Millie Odhiambo amesema kwamba wanajua kuna wale ambao walikuwa Kenya Kwanza washajiondoa. Kwa mara ya kwanza umeanza kuona kuna mpasuko, kuna tofauti ambazo zimeanza kujitokeza moja kwa moja pole pole ndani ya muungano ambao ni broad based. Kile ambacho kinaenda kufanyika hapa mbele ni kwamba baba, nimesema mara nyingi, atawania mwaka 2027 na kitakuwa kizungumkuti.
Aha. Je, akipata Addis?
Akipata hadi ashaenda miaka 4, kwa hivyo baba atakuwa ameondokea siasa za humu nchini. Tuseme William Samoei Ruto na atakuwa na wakati mwepesi sana kuwa rais wa Kenya.
Atapumua. Bila shaka. Macho yote yako Addis Ababa, Uhabeshi. Richard James Randriamandrato, waziri wa nchi za nje Madagascar, na vilevile waziri wa mambo ya kigeni kule Djibouti Mohamed Ali Yusuf, watawezana na Raila Amolo Odinga? Wanasema ni jagina wa siasa hapa nchini. Yote tutayapata, tunamtafuta tafuta Duncan Khaemba atueleze mandhari yako namna gani siku mbili kabla ya uchaguzi. Usiondoke, twarudi na mengi. Kauli za wachambuzi wanasiasa tutazipata pia, wewe sema nasi mitandaoni, tutaangazia. Mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara. Tuma maoni yako kwenye mitandao na pia unaweza kupiga simu mubashara uweze kuchangia iwapo unahisi kwamba Raila Odinga ana nafasi kuchukua wenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika AUC Addis, uchaguzi Jumamosi, ama akikosa akipata Kenya kutatokota nini? Ndio maoni ambayo tunayachukua kutoka kwako mtazamaji. Lakini nilikuwa nimekufahamisha kwamba huyu Raila katika vinyang'anyiro vyote mara tano, mpaka risasi yake ya mwisho tuliifanya tano, tukaambiwa si ya mwisho.
Yes. Si ya mwisho.
Hakuogopa kushindana na yeyote.
Ilikuwa ni kwa Kiingereza ni fifth stab.
Je, na bado akasema atarudi tena.
Tarudi bado.
Mtazamaji, je, Raila ana nafasi gani? Wanazungumza wanaomjua na pia watathmini wa masuala ya siasa za kanda na bara Afrika. Tazama.
I think Raila Odinga is no stranger to Africa. One has just to go to his Pan-African credentials. You'll find that he has been an observer of elections under different organizations. You'll find that he's been a mediator in African conflict, including in Ivory Coast, where it is the AU that nominated him. He has been the high representative for infrastructure development, again nominated by the AU. And he has championed the African cause. I think when one looks at Raila Odinga here in Kenya and then tries to project that for the rest of Africa, then you see an individual who has sacrificed, not just for the country, but at times sacrificed individual interests for the good of the country. Rarely do you see an individual who believes that he has won the elections, but when the country is threatened with a precipice, like in 2007, like in the several handshakes that he has entered to, both by his tormentors and those who he perceives to have stolen his elections, then you see a man who puts country first.
When you look at what we are facing in Africa today, we have the DRC challenge, we have the Sahel challenge, we have the Sudan challenge, South Sudan. We are seeing some parts of West Africa still being ravaged by terrorist and extremist elements. We have governments that have seen a lot of instability. Then what you need, even the issues around the Horn of Africa, what the continent needs now is somebody who has a strong political underpinning. The political acumen becomes necessary. I think what the AUC is looking for now is not a technical person. You know? They are looking at somebody who can engage politically.
Is a convinced Pan-Africanist. He's not just mtafuta kazi. There is a job, I apply for it. This is not career progression. It is not adding to your CV. The one, this one, this one. No, this is in the army when we are doing our other little work of sorting out some issues. There is somebody who is in front of the section. We call him a pointsman. A pointsman. So we are now looking for a pointsman, the one to lead us.
With Right Honorable Raila Odinga, we envision an African Union that is ever strong, that is championing Africa's socio-economic development, and that ensures Africa voice takes center stage globally. It is based on his breadth of experience that he was charged with expediting Africa's integration through infrastructure development.
You make Africa proud. You make Africa powerful. You will make Africa peaceful. And you will make Africa prosperous.
Our commitment to strengthening multilateralism from regional to global levels remain steadfast. Kenya has already stepped up to enhance its contribution to Africa's development by championing institutional reform at the Africa Union. We believe that offering a highly qualified, experienced, and competent candidate to lead the Africa Union Commission.
Sadakta Rose Muitiriri, tumeona vigogo hapa, nimeona Afrika Magharibi, nimeona Afrika Mashariki, lakini pia kunao viongozi kama Mama Samia ambaye naona ni kama anavuta pande zote,
Sababu ukumbuke Tanzania ishajiunga na SADC Kwa hivyo akisema twende kama kimombo block, basi baba amepotelewa na kura ya kutoka Tanzania.
kabisa. Lakini pia tunamhesabu kwamba ni wa Afrika Mashariki.
Ni tunamhesabu, lakini DRC pia Yuko kule Burundi.
Burundi
Haya ni mataifa ambayo ukumbuke baba kabla kwenda kule Ethiopia, mtu wa mwisho kwenda kuzungumza naye ni rais kutoka Burundi.
Kweli
Alimfuata unyo unyo hadi mahali ambako alikutana juzi na akaomba kura. Burundi ikiwa iko kule, tuna Tanzania kule, DRC iko kule, vita ambavyo vimekuwa vikiendelea kidogo kinaumana.
za DRC.
hesabu mbovu. Wasemaje Rose?
Lofty, ukisikia kama hao wenye wameongea tu sahii wanasema Raila sio mtu wa kuuza na sio mgeni katika bara la ni mtu anajiuza mwenyewe, sio mtu anatafuta kazi.
Anajiuza mwenyewe.
Na pia ukiangalia Raila anakuja wakati kuna vitu mingi zinafanyika bara la Afrika. Na umesikia Mama Samia Suluhu akisema wanataka ule mtu mwenye atasimamia zile maslahi za nchi za Afrika. Naye ukimsikiza Rais William Ruto amekuwa akiongea akitaka vitu mingi sana zifanyike Afrika. Na mmoja wao amekuwa akisema anataka reforms. Na pia anataka financial institution ile venye tumekuwa tukipewa pesa na zile institutions zile zimekuwa zikitupatia pesa kama World Bank, IMF, amekuwa akisema lazima tukae chini tusikizane.
Naam.
Naye ile pesa wanapatia nchi za Afrika, mbona zile taxes, zile ushuru ziko juu kuliko nchi zingine?
Aha.
Naye pia amekuwa akiongea maneno ya reforms katika United Nations Security Council. Naye anasema Afrika lazima ikuwe na ile kiti permanent pale na si ati wakuwe non permanent.
Naam.
Na ile ya mwisho pia tuliona walisukuma wakaingiza Afrika kwa G20. Tukaona naye AUC iko pale. Ile mwenye saa hii unapata Faki ndiye amekuwa akirepresent huko, naye South Africa pia wakafanya nini, wakaingia. Sasa baba kuja pale na ni mtu hata amekuwa na hii kiti ya High Representative on Infrastructure Development. So
Kwa alivyo mhandisi
sio mtu mgeni. So akipata hiyo kazi naye kuna vitu mingi sana atafanya, na hata yeye mwenyewe amekuwa akiongea maneno ya youth.
kwa masuala ya Afrika. Rose. Takushikia hapo hapo kwa youth, manake pia tuko na youth wetu kule Addis Ababa, mwanarika barobaro Shababa Duncan Khaemba ambaye anafuatilia matukio haya moja kwa moja, vijana wale wakasema live kutoka Uhabeshi.
Kweli kweli ni youth.
Duncan, tupe picha ya Addis. Je, Addis ni ya baba?
Addis ni Ababa au la? Zimesalia dakika chini ya masaa 48 kisha tutajua iwapo baba atakuwa na nguruma kutoka Addis ama atarudi nyumbani kuendelea kuguruma kutoka jiji la Nairobi. Kwa haraka haraka, Lofty, ni kwamba baba amesha wasili hapa Addis, hali kadhalika Rais William Ruto wamesha wasili. Hivi leo mambo yanazidi kuchemka, tunazidi kukaribia kabisa uchaguzi huo wa siku ya Jumamosi. Kwa haraka haraka tu kukufahamisha ni kwamba jana na leo baraza kuu la mawaziri wa mambo ya nje wamekuwa wakikutana, wameshafanya uchaguzi wa kamishna 4 kati ya 6. Kumbuka kwamba idara za afisi ya mwanachama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Umoja wa Afrika AU Commission ina afisi 8, makamishna ni 6, mwenyekiti na naibu mwenyekiti, na lazima mawaziri wa mambo ya nje, yani mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na wenzake ama warika lake, wao wanashughulika na kuwachagua makamishna 6. Kisha the big boys ama wenye viongozi wa mataifa, nchi na serikali wanachagua mwenyekiti na naibu mwenyekiti, jumla wawe 8. Kwa hivyo hawa wameshakamilisha 4 kati ya 6, na ni kwamba Afrika Kusini, Eswatini, Ghana, Nigeria tayari wameshatia kibindoni nyadhifa zao za makamishna. Zimebakia nafasi 2 ambazo kura hizo zitapigwa mwezi Julai. Kisa na maana ni kwamba himaya 5 zote za bara Afrika lazima zihusike kuchagua makamishna ambao watakuwa wanafanya kazi katika tume hiyo, na hivyo basi kukua himaya ya Afrika Mashariki, yani Eastern Africa, na himaya ya Kaskazini Northern Africa zinatoa wagombeaji wa nafasi za mwenyekiti na naibu wake. Hizo hazikuwa na wagombeaji katika viti vya makamishna, na kwa sababu kila sehemu lazima iwe, kwa mfano iwapo Raila Odinga ama kwa kuwa mwenyekiti imetengewa Afrika Mashariki, naibu mwenyekiti ni Afrika Kaskazini, na ndio maana wagombeaji wa viti manaibu wanatoka mataifa ya Algeria, Misri, Morocco na Libya, ilhali viti vya mwenyekiti wagombeaji ni Kenya, Djibouti na Madagascar. Na hivyo kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa haraka haraka tu ni kwamba hapo kesho marais watakuwa wanachagua mwenyekiti mpya wa Umoja wa Jumuiya ya Afrika AU. Rais wa sasa Mohamed kutoka Mauritania atakuwa anaondoka, na rais wa Namibia ndiye atakuwa, rais wa Angola kumradhi, ndiye atakuwa anachaguliwa hapo kesho ili aweze kuongoza uchaguzi wa siku ya Jumamosi wa kutafuta mwenyekiti na naibu mwenyekiti. Vile vile hapo kesho Rais William Ruto ataweza kuhutubia marais na kuhutubia baraza la mawaziri na kutoa ripoti yake kutokana na hali ya kuwa yeye ni mwenyekiti wa mageuzi barani Afrika, yeye ni mwenyekiti masuala ya climate action ama tabia nchi, na vile vile atakuwa anatoa ripoti kuhusiana na mzozo unaoendelea katika yeye na mwenzake wa Zimbabwe watakuwa wanatoa ripoti kuhusiana na mzozo wa baina ya Rwanda na taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kisha Jumamosi sasa ndio kizaazaa ama pambano la kukata na shoka ambao ni uchaguzi. Kwa hivyo kesho shughuli ni hiyo, lakini macho yote bila shaka yamelenga. Hii leo jioni Raila Odinga alikuwa kwenda kikao katika hoteli ya Sheraton. Shughuli hiyo imeweza kuahirishwa, sababu bila shaka ni kutokana na uchaguzi ambao unakaribia siku mbili zinazofika. Lakini kesho tutajua zaidi yatakayokuwa yanaendelea kutoka hapa Addis Ababa. Kwa niaba ya mwenzangu Nelly Gadhumbi, wacha nirudishe kwenu studio kwa mduara, tuweze kujua mambo ya tathmini zaidi ni vipi.
Asante sana Duncan Khaemba, barobaro wetu kutoka hapa jijini Nairobi, anawika kule Addis Ababa. Wanaosema jogoo wa shamba hawiki mjini ni waongo, maana anawika kule, au sio? Nimemwona akiwika
Anawika kimataifa.
Amewika kweli.
kimataifa. Tutamtafuta mrithi wa Musa Faki, tutampata wakati kidumbwendumbwe hicho kitafanyika lini? Jumamosi. Naam, kuna bango ambalo tunataka tukuonyeshe ambao tumelitangaza tangu asubuhi kwamba tutakuwa na mgeni wetu leo kwenye mduara ambaye alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mbunge kutoka kule Wajir Kusini, Mohamed
Sini
Ado.
Ado. Alikuwa ni pia ni mwanahabari kutoka kule Al Jazeera.
zira
Kweli.
Tulikuwa tuzungumzie masuala tofauti tofauti yakiwemo masuala ya kule mpakani. Lakini mwendo wa saa 10 akasema kunradhi, yuko hospitalini pale Nairobi Hospital, na akasema kwamba hataweza kufika hapa, na ndiposa hatukuwa naye Mohamed Ado.
pole pole.
Kwa hivyo pia sisi twasema kunradhi, wasiseme mduara una uongo uongo. Sisi ni wasema kweli,
Kweli.
Yes.
lakini kwa sababu zisizoweza kuepukika hayuko hapa Mohamed Ado. Pumziko fupi, tutarejea na mengi zaidi, usiondoke. Naam, mtazamaji, karibu tena, unatazama Mduara. Niko na wahariri Frederick Mwitiriri na Roslyn Obala. Roslyn, tumekukata kidogo wakati ulikuwa unatoa tathmini yako, tukakwenda kule Addis na ametupa mawili matatu. Mbali na uchaguzi, pia Afrika itapata kiongozi mpya, Umoja wa Afrika, na kutegemea atatoka upande gani, labda tathmini hiyo atatoka Angola ina athari gani?
Angola.
Tumezungumzia pia athari ya nchi zinazozungumza Kifaransa, kwamba tayari huenda kauli na matamshi ambayo labda taifa letu limekuwa likitoa
Kifaransa.
Kuhusu DRC.
kuhusiana na mzozo ule wa DRC Rwanda, athari hiyo yote itamweka baba wapi katika kutafuta hii nafasi?
Unajua Lofty, hata tukiangalia baba naye amekuwa na zile 10 point agenda ile alikuwa amesema mimi hizi ndio nikichaguliwa nitaangalia zibadilishwe Afrika. Nayo wapinzani wake naye pia wamekuwa wakisema zile vitu wangefanya wakiingia kwa ofisi. Lakini sasa tunaona hata ile uchaguzi ile ya heads of state ule atakuwa chairman ya AUC naye inaenda Angola. Naye rais wa Angola ako SADC. Na ndio tumeona ile barua wamesema zile nchi 16 za SADC
Wasijaribu kabisa.
Sasa naye tunauliza, na unajua pia kitu ingine hapa, hii kura ni secret ballot. So hatuwezi sema naye kama walikuwa wameambiwa wote nchi 16 wapige kura, wote watampigia huyo mwenye anatoka Madagascar.
Wa Madagascar.
Wengine wanaweza sema ndio kweli, muungano wetu tumesema tuchague mtu wa Madagascar, lakini sisi venye tumeangalia na zile sera za Raila Odinga, tunaona ni yeye peke yake anaweza, yeye peke yake anaweza badilisha zile shida tuko nazo barani Afrika.
Za baba. Anatosha.
So pia hatuwezi sema tunaweza ngoja tu ifike Jumamosi naye tuone. Na unajua pia mkienda wakati mnaenda kama uchaguzi hata hapa Kenya, unajua saa zingine tunasema huyu ndiye atashinda, lakini wakati watu wamepiga kura unashtukia unasema he, kumbe ule tulikuwa tunafikiria atachaguliwa haja, sio yeye, kuna mwingine tena.
Sie.
Na unajua hii ni secret ballot.
Kweli.
So wale wenye wanapiga kura naye ni marais. Wanaweza ingia pale na waseme hata kama mrengo yetu wamesema tupige kura namna hii, lakini sisi venye tumeangalia kiinchi na ile uhusiano tuko nayo na Kenya na ile uhusiano tuko nayo na ule mwenye anawania hii kiti, wacha tumpe nani?
Tumeelezwa hivi.
Tumpe baba. Naye kama wajapata hiyo 2/3, naye tena watarudia na warudie mara mbili.
Lakini
Naye tukikosa hiyo, naye ule mwenye kwa hiyo kiti saa hii Mohamed Faki itabidi aendelee tena mpaka mwezi wa 6, 6 months, ndio uchaguzi ingine ikue.
kufanyike uchaguzi tena.
Naam, naam.
Mimi kuna mataifa haya tumesema 16, pengine watu wanajiuliza ni mataifa yapi haya: Angola, Botswana, Comoros, DRC, Eswatini, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Seychelles, Afrika Kusini, hapa Tanzania, Zambia na Zimbabwe. Ni mataifa yale ambayo yako ndani ya SADC.
Sadaka.
Huyu jamaa wetu kutoka Djibouti, kuna mataifa ambayo tunajua yatamuunga mkono.
Naam.
Hii ni moja kwa moja yatamuunga mkono. Djibouti yenyewe, kina Tunisia, kina Misri, tunajua kina Morocco, hawa watakuwa sana sana wakimpigia yule jamaa ambaye ni wa kwao. Mimi nikiangalia kwa macho yangu, tumezungumzia swala la DRC, mataifa ambayo yanazungumza Kifaransa huenda yasimpigie baba kura.
Mahmoud Ali.
Kwa hivyo tukiangalia mahali baba ameachwa, ikiwa mataifa 16 yatajiondoa, ukumbuke ndani ya Afrika, muungano wa Afrika, mataifa yote 55, kuna mataifa 7 ambayo hayawezi kupiga kura. Niger, Mali, Guinea, Burkina Faso, Sudan, Gabon. Haya mataifa hayawezi kupiga kura.
Naam.
Sasa ukiondoa haya mataifa yanasalia mataifa 48.
Ondoa 16.
Ondoa 16, yamebakia 32 mataifa. Hapa baba lazima apate karibia mataifa haya yote ndio
Zote ndo afike thuluthi mbili.
Ndio afike
uweze kupata haya yote. Ni kibarua kizito.
Ni kibarua kigumu anavyozungumza Frederick Mwitiriri, na tathmini hiyo ya hizo hesabu ni hesabu ambayo ilifaa kupigwa kitambo, na ndio maana mwezi Januari hakuna mtu ambaye alikuwa yalala Kenya, kila mtu alikuwa nje kutoka Disemba mwaka jana.
Kitambo. Barua ya leo
Lakini sasa zimesalia siku mbili. Je, nafasi hiyo itatosha kuweza kumpatia nafasi Raila Odinga? Tusome labda jumbe mbili tatu, manake tusema mduara ni wako.
Ni lazima, ni lazima.
Ningekuwa aha. Sasa huyu naye ametoka
Huyu
Lakini sasa bado
SADC ama
ni mtoto wa mduara.
tuko Addis, bado tuko Addis Ababa.
ametoka huyu ametoka SADC kama ametoka Afrika Mashariki. Afungue tuone kuna nini.
Kunani huyu mrembo inakaa ya baba.
Keki ya baba hii. Aha. Wakati akifungua niwache niendelee na mduara wetu. Lofty natazama nikiwa Lesotho, Nandi County. Kila laheri kwa baba Raila Amolo Odinga, atatoka kuwa mshindi. Alafu
Toa ndani, toa ndani.
Alafu kuna jamaa anajiita Serious Joker anasema kusema ukweli Raila hapati kitu. Charity inaanza nyumbani, arudi Kenya tupange siasa za humu nchini kwanza. Niko hapa mjini Kitale na mwalimu Bentiza Mogesa.
Leo tungepata simu ingekuwa vizuri sana.
Vizuri sana.
Ingekuwa vizuri.
Wapigaji simu wako wapi Jackie?
Ala.
Aha.
Roslyn,
Best of luck.
kwendaje huku?
Anaelekea Addis. Rosi unaelekea Addis.
Bado niko hapa, ndio nataka tumalize mduara ndio niteremke Addis.
Aya. Aya, mkiniambia ni nini maana mimi sijui ni nini. Mutiri una habari?
Wewe tueleze, wewe ndio mkuu wa kitengo.
Enoch Mandila anasema Raila anafaa kuanguka kwa sababu siwezi kutaka Ruto aongoze hadi mwaka 2032. Binafsi huyu anataka Raila aanguke ili aje ampinge Ruto.
Akuja afanye siasa yake nyumbani.
Haya.
Haya.
Jamani, wanamduara wako wapi?
Wanamduara yuko wapi? Ndo wale.
Ao wanamduara wanaingia, ao Wanamduara wanaingia, ao wanamduara
Wanaingia.
Mzee wa majambo yuko hapa.
wanaingia, ao wanamduara wanaingia, ao
Mtu wa majambo, mtu wa kitengo.
Ako wapi mwelekezi wetu?
wanamduara wanaingia.
Hii ni kumaanisha nini?
Jaki hii tunasema imeandikwa kila laheri, imeandikwa kila laheri Rosie Love Mduara.
Jackie. Wow.
Hii ni kumaanisha kwamba yatuondokea.
Yatuondoka Roslino.
Unaenda wapi? Maana twakuaga kwenye mduara, tulikupenda, ulileta heri, ulileta ucheshi, ulileta mada, hoja, lakini sasa unaondoka.
Kweli. Mambo makubwa. Mzee wa majambo.
Majambo angekuwa na mikrofoni angezungumza, lakini kwa bahati mbaya hana mikrofoni.
Mtu ya majambo ana microphone.
Mwambie kitu. Njoo hapa Nabiswa.
Umetusaidia sana kwenye mduara. Weledi wako wa kujua masuala hasa ya siasa, masuala ya Afrika. Ukikumbuka wakati tulikuwa na siasa kutoka kule Marekani, unaelewa sana. Wewe ni mtu ambaye unaelewa masuala ya siasa, si hapa nchini Kenya tu, bali kote kote Afrika, na najua kwamba kazi ambayo iko mbele yako ni kazi ya serikali na ni kazi ngumu, tutakuwa tukikupiga pia.
Ushamwaga mtama.
Hajui ni wapi. Hatusemi ni wapi, lakini shukran sana kwa kuingia siku zote ndani ya mduara.
Inama hapa kidogo umpatie maneno mawili. Inama tu kwenye bega langu. Ongea ukiangalia mbele.
Atakuwa na hulka za serikali akienda huko ama atakuwa mwanahabari bado?
Njoo mwambie kitu. Ama huna kitu.
Hutusaidia sana katika kuzalisha mduara.
Nitakuwa mwanahabari.
Mletee basi akate, anasema hana kitu, atakata keki.
Hana la kusema.
Tukate tukitoka, twasema kila laheri.
Shukran sana. Utasema jambo lolote tukiondoka?
Ashley kata keki.
Bado mimi ni mwanamduara na nitakuwa
Ashley
Tutakuita.
nakuja tujadiliane,
Very good.
chukua muongoze.
tusemezane, tufundishane, ndio Wakenya pia waelewe nchi inaenda namna gani.
Shika kisu. Ashley anajikokota. Twende kazi. Unajua hapo huwa hatuna muda.
Haya, ndio hiyo, na nimefurahi sana.
Ashley anajiuliza maswali. Kata keki, kata, kata jamani.
Nyimbo zako mbaya, wacha.
Hiyo sauti lefti.
Hii sauti wacha, wacha.
Fatma Bariki ako wapi?
Hii sauti hata Itoria.
Fatma Bariki yuko wapi?
Steve Msamalia.